Karibu sana, karibu sana kwenye channel hii ya Hisia Maishani. Leo nakuletea mada inayosema unachokikwepa ndicho kitakachokupata. Unachokikwepa ndicho utakachokipata. Watu wengi sana katika maisha ya leo wanahangaika katika maeneo mbalimbali, iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kwenye mahusiano, iwe ni kwenye afya au katika maeneo mbalimbali, shule, wanachuo, whatever it is. Watu wengi wanahangaika sana, wanakosa raha kwa sababu ya mambo hayo. Lakini napenda nikwambie hivi, pale unapomuona mtu anacho kile kitu ambacho unakitamani sana kiwe chako, iwe ni mradi, iwe ni kufaulu vizuri, iwe kuwa na mke mzuri au na mume mzuri, pale unapoona kuna mtu anacho kile kitu ambacho unakitamani sana, huo ni ushahidi kwamba yule aliyekuumba na kukuweka hapa duniani anakwambia na wewe pia cha kwako kipo, tena kinaweza kikamzidi kile ambacho unakitamani. Hatukuumbwa na hisia za kuhitaji vitu kama vile vitu vingekuwa havipo. Nasikia, hatukuumbwa na hisia za kutamani kuwa hivi, kuwa hivi, kuwa na hivi, kama hivyo vitu haviwezekani. Tumeumbwa na hisia. Ukiona mtu ana hamu ya kiu ya maji, maana yake kuna maji yapo. Ukiona mtu anajua ana kiu ya, ana hamu ya kupata embe, anajua ladha ya embe ikoje, embe lipo. Huwezi kuwa na hamu na kitu ambacho hakipo. Hichi kitu kipo tena vingi tu, ila kuna vitu ambavyo vinasababisha wewe ujiwekee ukuta, vile vitu visikufikie. Na moja kati ya vitu hivyo ni hofu. Kile unachokiogopa unakikwepa, kinasababisha wewe usifike pale ambapo unatamani ufike. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea katika maisha yetu ambavyo vinatisha. Habari unazosikia kwenye redio, kwenye TV, mtandaoni vinatisha. Oh, hili lilimkuta yule, hili lilimkuta yule, hili lilimkuta yule, huyu alifanya hivi akafanya akaumia, fanya hivi akaumia, akapata shida, huyu alifanya hivi akafanya hivi. Kwa hiyo unakuta una sita kufuatilia kile ambacho unakitamani, kusema nikipata hiki nitajisikia vizuri, kwa hiyo nitajiona na mimi kweli nimekamilika na haki na thamani ya kuishi hapa duniani. Napenda nikwambie hivi, kile unachokiogopa, kile unachokiogopa ndicho ambacho kitakukuta. Na ndio maana mada hii nimekuweka, kile unachokikwepa ndicho utakachokipata. Kwa nini? Ni hivi, unapokuwa na hofu ya aina yoyote ile, ubongo wako kutokana na science inaitwa neuroscience, sayansi ya mishipa fahamu, kuna sehemu ya ubongo ambayo iko hapa mbele inaitwa prefrontal cortex. Unapokuwa na hofu, ile sehemu ya ubongo inajifunga, huwezi kufikiria vizuri, huwezi kufikiria vizuri. Moyo wako wote unakimbia katika kuikwepa ile hali, kukwepa lile jambo, kukwepa lile mtu. Kwa hiyo utatafuta visingizio mbalimbali vya kuhakikisha kwamba umekwepa ile hali, umekwepa ule mtihani. Hebu fikiria, umemwona msichana mzuri kweli, wewe ni mwanaume unataka mwanamke wa kuoa, una msichana mzuri kweli, lakini unasema yule lazima atakuwa na mtu yule, lazima tu atakuwa na mtu. Unamwogopa kumapproach, hata kumuomba namba, hata kuongea naye unaogopa. Yule lazima atakuwa na yule, atakuwa wa bei mbaya kweli yule, yani yule hawezi akala muhogo kwa chai, yule ni wa keki tu yule. Unajikatisha tamaa wewe mwenyewe sababu ya hofu ulionayo, unajiwekea mipaka ambayo haipasi kuwepo katika maisha yako. Sasa wataalamu wa sayansi ya ubongo wanasema hivi kwamba kwa kadri unavyoendelea kukiogopa, hata kama ni kadogo, ndivyo kadri ile hofu inaongezeka ukubwa. Kwa kadri unavyoendelea kukikwepa kile kitu, ile hofu inaongezeka ukubwa. Kwa kadri unavyoendelea kukikwepa, ile hali ya kujirudia rudia. Ushaona waya ukikunja unakunja unakunja unakunja, kadri unavyoendelea kukunja mpaka unakatika kiti.
Unaona? Yaani kwa unavyokunja kunja, unakunja, chukua waya au bamba au bati. Kunja kichi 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 kichi, mwisho inakatika. Kadhalika, kila kitu unachokiogopa, kwa kadri unavyoendelea kukiogopa ndivyo nguvu yake ya kukutisha inakuwa kubwa. Unajikuta unajifungia tu ndani, unaogopa watu. Unajikuta tu unaogopa kuomba kazi. Kupata kazi benki kuu, mpaka kuwe na mtu. Kupata kazi benki kuu, kupata kazi TRA, mpaka kuwe na mtu. Au upate mganga wa kienyeji akupe dawa ya utapata kazi TRA. Unajitisha wewe mwenyewe. Sasa unapojitisha katika kuomba kazi, utaanza kuogopa na mambo mengine vile vile, sio ya kazi tena. Utaanza kuogopa mwanamke, utaanza kuogopa kusema ukweli. Yote hayo yanakudidimiza chini. Utabakia tu kulalamika, oh, serikali, sijui ndugu zangu hawanipendi, hawanisaidii, ndugu zangu matajiri lakini hawanisaidii. Hamna, umejifungia wewe mwenyewe. Sasa kuna kitu ambacho kinaitwa quantum physics. Nakupa hii sayansi sasa. Kuna kitu kinaitwa quantum physics, kwamba kitu unachokiona kina uwezo wa kubadilika pale unapokiangalia. Sasa unapokiangalia ndio unaweza kukibadilisha. Sawa? Kitu unachokiona ndicho ndio wewe unaweza kukibadilisha. Kwa mfano, mtu ambaye alikuwa anakojoa barabarani, akiangalia huko anaona hakuna mtu. Unaona? Alikuwa anakojoa, akiangalia huko na huko anaona hakuna mtu. Alafu ghafla akatokea mtu. Unaona? Lakini kabla hajatokea mtu alikuwa yuko tayari. Sasa mtu ametokea, anajificha, hata hajui yule mtu ni kipofu, haoni. Anajikojolea mwenyewe, mikojo tena inaishia kwenye suruali. Kisa ameona siku ya mwanamke anakuja, ni mwanaume anakuwa anakojoa barabarani. Labda huyo ni kipofu. Anakuja unamuogopa, unaogopa kipofu, kipofu haoni, lakini unaogopa. Hebu fikiria, umekaa kwenye nyumba ya vioo, sawa, nyumba ya vioo, sawa, vioo, sawa. Mtu wa nje haoni ndani. Sasa unamuona mtu yuko nje, tunamuogopa ataniona. Kumbe mwenzio haoni. Lakini kutokana na imani yako, kwa sababu wewe unaona na kuona katika hali ya kawaida, mtu anayekuona na wewe unamuona. Sawa, katika hali ya kawaida. Mtu anayekuona na wewe unamuona. Sasa kwenye vioo hivi vya tinted, wewe ulioko ndani ndio unayemuona wa nje, wa nje hakuoni. Lakini kwa sababu anaona na kuangalia sana, ameangalia pale ulipo, unafikiri kwamba anakuona, unakuwa na wasiwasi. Unaweza kuona jinsi gani ilivyo kwa hofu mbaya. Kwa hii ni hali ambayo inapaswa ifukuzwe. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana uanze kujifunza kupigana na hofu ya kuogopa kujaribu mambo fulani ambayo yanaweza kukuletea mafanikio katika maisha yako. Mtaalamu mmoja akasemaje? Kwa kadri unavyoendelea kukiangalia kile kitu ambacho unakiogopa au matokeo mabaya, kwa mfano unaogopa kwamba bwana, nikifanya hivyo utanicheka, nikifanya hivyo utanicheka. Yaani unavyokuwa unaendelea kuwaza, ndio kadri unavyojilemaza wewe mwenyewe, unajipotezea nguvu, yani nguvu yako inanyonywa. Kwa hiyo huwezi ukafanya vizuri katika kile ambacho ulikuwa unataka kufanya. Kwa nikikosea hapa je, si watanicheka? Nikikosea hapa si watanicheka? Nikikosea hapa nicheka. Lakini nikikosea, ngoja tuende nikafanya. Lakini bado una wasiwasi, watu sijui watanicheka, sijui watanicheka. Unafanya kile kitu lakini moyoni sijui watanicheka, sijui watanidharau, sijui watafanya nini. Tayari unajinyong'onyesha wewe mwenyewe, utashindwa. Kwa hiyo watu wengi wamefeli, wameshindwa katika maisha yao kwa sababu ya kuruhusu hofu iwafanyie maamuzi yao. Hofu inasababisha usitesite, usitesite na sitasita na sitasita kumtongoza demu. Unakuta demu kishatongozwa na rafiki yako. Asa, ulikuwa unataka yule sita kumtongoza demu, kumbe demu katongozwa na rafiki yako, kishachukuliwa na rafiki yako. Kumbe alikuwa hana mtu. Unaweza kuona hofu inasababisha una sita sita, kumbe alikuwa hana mtu. Sawa? Hofu inaweza kusababisha unafanya mambo mengine tofauti na yale ambayo ulikuwa unatamani kuyafanya ili ufike mahali fulani. Unakwepa, akili yako inakukwepesha, lakini unajua ni wazungu wanasema unakuwa distracted. Yaani unafanya vitu vingine, lakini kile kitu ambacho unapaswa kufanya unakikwepa kwepa. Lakini unajikuta tu na kauvivu. Unataka kufanya kile kitu kuna kauvivu fulani. Unataka kufanya kitu fulani, unataka kuna kauvivu fulani kanakuja. Lakini unafanya vitu vingine. Lazima kale kauvivu ujue jinsi ya kukapiga vita. Kama unataka kwenda mbele, kama unataka utoboe, lazima utafute mbinu ya kupiga vita. Kuna watu ambao watapenda kuingilia katika mambo yako. Inaweza kuwa ni wazazi, ndugu, marafiki, hata viongozi wako wa kazi, wanataka kuingilia. Sasa kuna mahali ambapo inapaswa wewe mwenyewe uweke mipaka.
Useme bwana, mimi hili siwezi, useme no hapa, no. Na unasema no bila kuomba msamaha. Sasa unaposema no, mtu akakasirika, haimaanishi ulipaswa ukubaliane naye. Ukiona akasirika, maanake huyu mtu kumbe anataka tu umtumikie yeye badala ya wewe kujitumikia wewe mwenyewe. Lazima ujipende wewe mwenyewe kwanza. Sio taki tu kufurahisha furahisha watu. Bwana, ngoja kila kitu unachoambiwa unafanya, kila kitu unachoambiwa unafanya. Kuna mahali basi uweke mpaka. Sawa? Kuna mahali basi uweke mpaka. Sio kwa sababu umekataa mtu akasirika inamaanisha ulipaswa ukubali. Hapana. Lazima uliweke kwenye akili yako, likae kwenye akili yako kwamba no, akikasirika mwache akasirike. Haya ni maisha yangu. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana uliweke katika maisha yako ili usikubali kuonelewa, kuchezewa akili. Lakini nakwambia ukitaka kutoboa usikwepe vitu. Hapo ndio njia ya wewe kuimarisha misuli yako na kuweza kuwa na ujasiri na confidence ya kutosha. Hali ya kujiamini ndio inakuja ukastahili. Lazima ufanye mazoezi ya kukabiliana na vitu ambavyo unaona vinakutisha. Hayo ndio mazoezi ambayo unahitaji kuyafanya ili uweze kutoboa katika maisha yako. Usikae kimya. Pale ambapo unaona kuna kitu hujui, uliza watu wakusaidie. Usikae kimya tu kwa sababu hujui, uliza watu. Ndio maana kuna mitandao, mtu anaingia mtandao hajui kupika chapati, anajifunza kupika chapati mtandaoni. Mume wangu anapenda kula sambusa, unaingia mtandaoni unajifunza kupika sambusa. Ukitaka kuwa tajiri, jifunze matajiri wanapataje utajiri. Sawa, sawa. Wewe huwezi ukajifunza padre, sawa, wakati wewe unataka kuwa daktari. Sawa, sawa. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo unapaswa ujue. Kila kitu unahitaji upate elimu, upate ufahamu. Hivi hivi ukitaka kuwa na furaha katika maisha yako, jifunze vitu gani vya kukuletea furaha katika maisha yako. Ukitaka kuwa na hali ya kujiamini, jifunze jinsi gani ya kuwa mbinu za kuweza kuwa na kujiamini zaidi badala ya kuwa na aibu. Ukitaka kuishinda aibu, jifunze mbinu za kushinda aibu. Unaweza ukasomea udaktari alafu kaajiriwa kuwa hakimu mahakamani. Huwezi. Sawa? Wewe umesomea udaktari, huwezi ukaajiriwa kuwa hakimu. Kasomea sheria utakuwa hakimu. Kwa hiyo lazima ujifunze kwamba kuna mambo unapaswa kujifunze ili utoboe katika eneo ambalo roho yako inakwambia bwana, hapa ndio pa kutobolea, hapa Mwenyezi Mungu alivyo pa kutobolea ni hapa. Kwa hiyo nitakomaa napo hapa. Sianze kulaumu laumu watu, jisimamie mwenyewe. Mtazamaji, kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza katika channel hii ya Hisia Maishani, subscribe, share with your friends. Kuna video nyingine inakuja itakayokusaidia kuishi maisha ya ujasiri na uweze kufanikiwa katika maisha yako. Huyu ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo toka Mwanza. Bye bye.